Hapo katikati hapo kama unaenda frame tatu kuna mama alijifungulia njiani kabisa, na sisi wamama ndo tukamsaidia kama mwanamke mwenzetu.
Hizi ni ripoti za Wasafi Media kutoka hapa jijini Dar es Salaam, na hii leo nimetia timu katika mtaa wa Mbondole njia nne ambao uko katika jimbo la Ukonga, wilaya ya Ilala. Wananchi katika eneo hili wamelalamikia adha wanayoipata kutokana na ubovu wa barabara.
Tumehamia huku miaka kama 15 iliyopita hivi. Kwa kweli barabara ni mbovu mno kiasi kwamba hata wajawazito, wagonjwa wakitaka kwenda mahospitalini au makazini kwenye kazi zao hawapati njia ya kupita kabisa.
Tunatumia gharama kubwa sana kwenda kutafuta riziki au tunatumia gharama kubwa sana kwenda kupata huduma mbalimbali. Kwa mfano tuna hospitali Kivule hapa, lakini kwa kweli haifikiki.
Kufuatia malalamiko hayo, inamlazimu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila kufika katika eneo hili na kusikiliza kero na changamoto mbalimbali ambazo zimekuwa zikiwakabili wananchi katika eneo hili, na hii ndiyo kauli yake mara baada ya kupata maoni mbalimbali akiwa ameongozana na maafisa wa TARURA.
Nimesema kazi ambazo tayari mkandarasi amekwisha kuzifanya mpaka sasa, amefanikiwa tu kujenga kempu yake pale Msongola na ameweza tu kufanya kazi za mapitio ya mradi kwa kuweka vipimo, lakini pia ili kuweza kuanza kazi ya kuondoa miundombinu mingine. Lakini utekelezaji wake bado uko kwenye kiwango kidogo ambacho hakizidi 5%, kiko pungufu ya 5% kwa maana ya zile alizotakiwa kuzifanya. Na muda wa utekelezaji umeshapita miezi miwili mpaka sasa kutokea tumemkabidhi site.
Kwa maelekezo ya Mheshimiwa Waziri wetu, ambako pesa hizi ndio zinatoka kwenye wizara hiyo, kwa maana Mohamed Mchengerwa atakuja na yeye hii barabara akute imeanza kujengwa. Hebu niambieni barabara hii lini inaanza kufanyiwa kazi na mitambo ni lini nitakuta imekamilika?
Mr. Contractor.
Yes.
When are you bring the equipment for construction of this road?
For the maintain.
You have a few equipment in fact till now.
Yes.
What we need you to mobilize resources 100%.
Okay.
When the grader is coming?
Maybe in 2 or 3 days. It's on the way.
It's on the way from where?
Yeah. I don't know because I'm new here.
And I think you remember you have almost more than 2 contracts.
Yes.
Right?
Yeah, yes.
And of course you have never started anywhere till now.
Ila nimeongea naye amesema analeta kesho grader. Kwa sababu Mwenye power.
Analeta yeye kama nani sasa?
Kwa hiyo huyu alitumwa leo kwa sababu yule yuko China.
Sasa sikiza kwanza bwana consultant.
Naam.
Wewe ni mweusi mwenzetu kama sisi.
Sawa sawa.
Hebu msifanye mizaha kwenye hizi barabara. Nafikiri unaona hao wananchi wameshateseka sana. Msifanye nini jamani? Msifanye mizaha.
Sawa.
Tutakapokuja tena hapa hatutakuwa kama tulivyokuja.
Sawa.